Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu wanahabari, habari za mchana. Kwa niaba ya familia ya Profesa Gelasin Mtaaba na Mama Chris Mtaaba, tunapenda sana kwanza kuwashukuru sana kwa umoja wenu, jinsi ambavyo kwamba mmeweza kushirikiana na sisi wakati huu wa kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya msiba wa mpendwa wetu Ruge Mutahaba. Tunakumbuka mko tangu na sisi tangu wakati wote wa kumuuguza, jitihada zote za kujaribu kuokoa maisha yake mmeshiriki, lakini ilitokea juzi akawa ametwaliwa, mmeendelea kuwa na sisi, tunasema asanteni sana. Pili, tunapenda kutoa shukrani kubwa sana nyingi kwa ushirikiano tuliopata kutoka kwa viongozi wetu wa serikali na vyama mbalimbali. Mheshimiwa Rais alituma ujumbe, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika hapa yeye mwenyewe, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete naye alifika hapa leo kwa ajili ya kuja kushirikiana na Watanzania wengine kuomboleza msiba huu. Kwa hiyo tunapenda pia kuwashukuru Watanzania wote ambao wamehusika. Tumeona wengi wamefika hapa kutupa pole na kushiriki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo lililo mbele yetu ni kwamba mipango ya kurejesha mwili wa mpendwa wetu Ruge imekamilika. Kwa hiyo kesho tunatarajia kwenye mida kati ya saa 8 na saa 9 mwili utakuwa umewasili kwenye uwanja wa ndege hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwili utapokelewa na watakao kwenda, wanafamilia wachache watakaowakilisha kwenda kupokea mwili wataupeleka na kuhifadhi kwenye hospitali ya kijeshi ya Lugalo. Lakini pamoja na kuhifadhi mwili hospitalini Lugalo, tunapenda kuwaomba wote basi tuwe hapa tuendelee na kumuomboleza mpendwa wetu Ruge kwa jioni na usiku wa kesho. Siku ya Ijumamosi tarehe 2 ndiyo itakuwa siku ambayo wana wa Dar es Salaam, wapendwa, wapenzi wa Ruge watakapoweza kupewa au kupata nafasi ya kuweza kutoa heshima za mwisho. Shughuli hii itafanyika kwenye viwanja vya Karimjee ambavyo tunapenda kutoa shukrani kubwa sana kwa serikali kwamba imetoa idhini viwanja vya Karimjee vitumike kwa ajili ya shughuli hiyo. Shughuli hiyo ya tarehe 2 pale Karimjee itaanza muda wa saa 5. Kwa hiyo tungependa watu wote watakaopenda kushiriki katika shughuli hiyo wajitahidi wao wamefika na kuwa wamekaa kabla ya saa 5. Kama tulivyoshuhudia wingi mkubwa wa viongozi waliofika hapa, viongozi wa kitaifa waliofika hapa, kwa vyovyote vile hiyo siku ya Jumamosi pia watakuwepo. Kwa hiyo tungependa kuomba kwamba muda uzingatiwe kwa sababu za kihaki. Hiyo ndio itakuwa shughuli ya Jumamosi, na baada ya kuaga basi shughuli za pale zikimalizika, mwili utapelekwa tena uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere tayari kwa ajili ya kusubiri safari ya kwenda Bukoba siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili mwili ukifika utakuwa pale nyumbani, kutakuwepo na tanga la siku moja, wanasema mkesha wa siku moja, na mazishi yatafanyika siku ya Jumatatu Tarehe 4 kule Kiziru, Bukoba. Bwana alitoa, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.